Check, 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 cheka tena. Check, check, cheka tena.
Na kama kuna kitu nakipenda kuhusu Wachaga, huwaga tusahau. Sisi huwa tusahau. Ukitufanyia kitu kizuri, huwa tusahau. Pia ukitufanyia kitu kibaya huwa tusahau. Alafu ogopa sana Mchaga akikuchukia. Anakuchukia mpaka na nguo ulizovaa. Yaani hata kutembea barabarani tu hivi mtu akikusifia, amevaa nguo nzuri. Ah, wapi wewe, nguo gani nzuri zile? Wewe ushaona mtu anavaa nguo nzuri wewe? Sasa imagine Mchaga ameenda labda kwenye msiba. Afika kwenye msiba, wamezika vizuri, kafika time ile ya chakula. Akaambiwa kwa taratibu tu, samanini majirani, hawa watu waliotoka Dar es Salaam na Mwanza tuwapishe kwanza wale kwa sababu wana haraka. Wana haraka kidogo. Alafu wale chakula kiishe. Atatoka hapo utasikia tu mnanyimwa chakula. Subirini tu na mimi nitafiwa, si mtakuja? Alafu kuna kitu kingine ambacho kinanifurahisha kuhusu dada zetu wa Kichaga. Dada zetu wa Kichaga ni wako vizuri. Nawapenda sana. Mdada wa Kichaga akikutext tu message, baby, naomba shilingi 5,000. Alafu wewe kwa kiherehere chako ukamtumia shilingi 10,000. Wao wana stick to the point, aliomba shilingi 5,000. Ana stick to the point kwamba niliomba shilingi 5,000 lazima nipewe. Umemtumia shilingi 10,000, atakupigia tu simu. Baby, asante nimeipata. Lakini ile shilingi 5,000 naomba usisahau kunitumia. Kwanza wakazi wa Moshi mjini hongereni, jipigeni makofi. Wakazi wa Moshi mjini hongereni. Kwenu pasafi. Pasafi. Ila kuna tukitabia tunao wote. Yaani lazima hicho kitabia tunacho. Tunacho hicho kitabia. Wote tunacho. Sijui ni uchungu wa hela. Kuna ile tabia mtu ananunua vocha, anaikwangua vizuri, anaweka kwenye simu, lakini hatupi kile karatasi. Atatembea nacho muda mrefu mpaka ajistukie, kumbe nimeshika karatasi cha vocha, anatupa. Nilinunua vocha juzi hapo Moshi. Hapo stendi nimeshuka pap. Nikanunua vocha. Nikakwangua, nikawa natembea nayo. Napanda tu juu, nafika pale, karibia nifike pale kwenye ile sanamu ambayo tulitogobesheka tukakimbia tukatupa na ndizi. Karibia tu nifike tu pale. Nikasikia jamaa huko nyuma anatuambia, I say brother, hiyo karatasi kama utupu usiniambie mimi niondoke. Kila kitu Moshi ni fursa. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa ni fursa. Nilikuwa ni fursa hapo. Alafu kama kuna kitu ambacho ninakipa heshima duniani, dada zetu na mama zetu. Unajua iko very simple sana ukiwa unaishi na mkeo ndani. Ukiwa unaishi na mkeo ndani, kuna vimaswali vya mtego vinakuepuka. Sio unakuwa na hamu ya kugombana. Nashindwa kujua ni hamu ya kugombana au ni kwamba yani anataka kuone tu una rangi gani. Unajua yeye anaweza kukwambia baby, niulize swali lolote. Niulize swali lolote. Ukamuuliza tu kwa ile tu kwa yaani ile tu kamuuliza, unajua hivi unampenda msanii gani wa kiume? Ukasikia tu, baby, nampenda Diamond. Na ile six pack yake jamani. Diamond jamani. Sasa ili ni mwanaume nakupa ujanja. Ukiuliza hilo swali usijibu. Usije ukajibu. Yaani ukijibu tu mba. Kwisha. Sasa wewe jifanye una kiherehere, akuulize tu, baby, naona unapenda msanii gani wa kike? Ujibu, hey, nampenda Nandy. Na ile nyimbo yake aninogeshe. Ndio yenyewe. Yaani si umetoka asubuhi, utarudi jioni, unafika tu ile unafika tu mpaka ni pop, unamkuta amekaa kwenye kochi, yuko busy na simu, yuko Instagram, anasoma udaku. Yuko tu Instagram, yuko tu Instagram. Utasikia tu unamuuliza za saizi uliziacha? Unajikaza tu, unaenda ndani, unavua nguo. Unakuja unamwambia tu babe, Maji ya kuoga yako wapi? Anakwambia simwambie na ndako akupe na hiyo ninogeshe yake. By the way, makofi kwa ndio hatufaa tuishi hapa. By the way, makofi kwao. Kama kuna kitu kingine ambacho nakipenda na nakiappreciate ni walimu wetu. Walimu wametutoa mbali. Kama kuna mwalimu hapa, hivi kwa nini hawazeekaki? Hawazeeki mapema walimu. Ulivyomwacha ndivyo utakavyomkuta. Kuna mwalimu wangu nimemwacha hapo kijijini kwetu Marangu. Kila ninavyoenda, kila mwaka ninavyoenda yuko vile vile. Hazeeki. Hao watu wana baraka sana. Lakini kama kuna kitu ambacho mwalimu, kuna mwalimu ambaye anajua kila kitu. Hamna kitu ambacho hajuaki. Mwalimu wa darasa anajua kila kitu. Kila kitu. Imagine anakuja darasani anaita jina. Neema Macha. Unaitika huko, niko mwalimu. Unasikia tena kuangalia ashusha miwani kidogo. Vipi mzee ameshaacha kunywa gongo? Anaendelea kidogo, unasikia anakuja huko anaita tena Glory mno. Nipo mwalimu. Anakuangalia, anakwambia vipi dada ameshajifungua? Alafu anakupa onyo hapo hapo. Angalia na wewe usile mbegu. Alafu kama kuna kitu kinanipa raha na kinanitia amani ni nikiwa Arusha. Arusha bana, mambo yote ni good, yani ni yetu. Yaani Arusha kila kitu kipo good. Yaani Arusha kila mtu mkakamavu. Mimi nakumbuka zamani nilikuwa nikifanya makosa hapo kwetu. Nikikutana hata yani nikifika tu pale, yani nikifika tu hapo nyumbani, yani kama hata kama nimetukana mtu barabarani, mzazi wote anaweza kunichapa. Na nenda nyumbani mnalia, umefanyaje? Nimechapwa kule na naongezwa fimbo. Sasa wewe hapo Arusha sasa hivi ukute mtoto anamrushia mwenzake jiwe pap, alafu umpige kibao. Kadogo tu hivi, kako hapa kadogo tu hivi. Kana kuangalia tu.
Unaingiza hela cha
Haikatai, tutakutana.
Hizo tepu hizo toa bana.
Check, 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 cheka tena. Check, check, cheka tena.